E bana, si asubuhi zetu za hii leo Jumatano ya tarehe 1 kwa maana ya Mei Mosi, tumeanza vyema zaidi na Zee la Mashuka. Mi hupendelea kumuita Zee la Kotuni. Asubuhi asubuhi bana, nimepokea simu yake kaniambia bana, hivi unafahamu kuwa leo Young Africans wana mchezo dhidi ya Tabora United katika dimba la Chamazi Complex majira ya saa 2:30 za usiku. Kanikumbusha usisahau hiyo ni robo fainali ambayo Simba wao walitoka kwenye hatua za 16 bora. Jana Southern Killer wanafanikiwa pale kuibakisha sare ya bao 2-2 dhidi ya Simba Sports ambao walikuwa ni wageni katika uwanja huo wa Ruangwa pale Lindi. Nipo na mzee wa mashuka bwana. Habari za asubuhi.
Salama salama, mambo vipi?
Swalama.
Kitambo.
Toka tarehe 20 ndugu yangu.
Toka tarehe 20 ndugu yangu, yani si tumekosana.
Dabi ya Kariakoo.
Ndo nikuulize sasa. Umenisusa sana ndugu yangu.
Mashuka akapotea, mashuka onekani.
Yani sikutegemea kwamba kama mimi sio kwamba nimepotea, ila nyewe mmenipoteza kwa sababu
Pole kwanza, ulinipa taarifa kuwa mguu kidogo ulipata hitilafu siku ya dabi, maendeleo yako vipi?
na ndo ulikuwa unanisumbua, na ukiangalia hata mechi ya juzi sijaja kwa sababu ya mguu, ila namshukuru Mungu naendelea vizuri, ila leo Mwenyezi Mungu akiweka heri yake nitafika baadaye, kwa sababu naendelea vizuri, kwa sababu ukiangalia matibabu nimepata, ila unauma lakini unaendelea vizuri. Kwa hiyo naweza nikafika leo katika dimba la Chamazi.
E bana, jana tuanzie jana kile ambacho kilijili pale Ruangwa, au tuzungumzie ya leo yanahusiana na Young Africans dhidi ya Tabora United.
Sisi hao ya jana sio shida zetu. Sisi tuna kwanza, mimi katika mbio za kuwania si kumfukuzi si Simba atakuwa na pointi ngapi, mimi nishatoka huko. Mimi sasa hivi nipo kwenye kumwangalia Azam. Azam ndo najua kwamba nimemwacha pointi chache, lakini yule mpaka sasa hivi ukipiga hesabu nimemwacha pointi 15. Kwa sababu sihesabia ile ambazo hazacheza. Kwa hiyo anaweza akacheza na akafungwa vile vile. Kwa hiyo nimemwacha pointi 15. Kwa hiyo nikiangalia katika maisha yangu mimi namwangalia Azam ambaye nimemwacha pointi 8, kwamba je, yule tutakapolingana naye itakuwa, kwa sababu hata kishinda bado atakuwa nafasi ya tatu vile vile. Yaani hata shinde vipolo vyake viwili ashinde, bado yuko nafasi ya tatu.
Nililiona andiko la Farhan Kiamu anasema bana, kutoka kupigania ubingwa mpaka kupigania nafasi ya pili na Azam mpaka ilivyo sasa, hata tukishinda mechi zote viporo pamoja na mechi ya Azam bado hiyo nafasi ya pili pia ni mtihani na ni hatihati ya kuikosa pia ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports wanafeli wapi? Tatizo hasa ni nini? Ilikuwa ni benchi la ufundi lililopita Abdelhak Benchikha au ni wachezaji?
Yaani benchi la ufundi mimi kwangu halina shida. Na hata kwa uongozi mimi hakuna shida.
Shida iko wapi?
Ila shida ipo kwa wachezaji. Yaani isipokuwa kwamba ni wachezaji hawa inabidi sasa waangalie. Ujue kuna siku nilishai kuongea nikasema kwamba sisi wana Yanga kuna kipindi ilibidi tutoke live. Jamani yewe wananchi, Yanga zoflo hali ko mwenye chochote, mwenye 200, mwenye 100, mwenye 500,
Bakuli likapita.
bakuli likatembea. Lakini ukiangalia kile kipindi tuko kwenye bakuli, lakini nafasi ya pili hatujai kuikosa. Sio, unanielewa? Yaani nafasi ya pili klabu bingwa tulikuwa tunacheza, japokuwa tulikuwa tunatolewa. Mashindano ya klabu bingwa tulikuwa tunacheza miaka yote. Lakini sasa huyu nikimwangalia jinsi anavyokuja kuja, inabidi waambie wanachama, na wanachama wenyewe wanashindwa kujiongeza.
Kwenye tatizo ambalo umelizungumza mzee wa mashuka, umewagusa wachezaji, ndio unaona tatizo lipo kwa upande wao. Turudi kwenye uongozi. Nilimsikia Engineer Hersi akizungumza kwenye moja kati ya mahojiano na anazungumza namna gani ambayo unatakiwa umchukue mchezaji akiwa katika level gani, akiwa anakuwa au akiwa amefikia kwenye ile peak performance au climax yake, na muda gani wa kuachana naye. Simba wamefeli wapi? Pengine labda kuna wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuachana nao mapema zaidi, lakini wakawashikilia kwa sababu ni vipenzi vya mashabiki, lakini pengine labda pia hata kwa uongozi.
Yaani kwanza shida si, yani uzuri wetu sisi wana Yanga, yani tunacheza mpira na huku tunawafundisha watu jinsi ya kusajili.
Okay.
Yaani tunacheza na huku tunawafundisha watu kwamba mchezaji natakuwa msajili akiwa na umri huu, na ikifikia umri huu inabidi uachane naye. Sasa ukiangalia pale, ndio maana nakwambia hivi kwamba ndio maana kuna mmoja aliongea akasema kwamba yani swala la Boka hawajui je kastafu au bado yuko Simba.
Yule John Bocco yule.
Yani mpaka leo hawajui kama kastafu au bado yuko Simba. Kwa hiyo ukiangalia katika msimamo wao, yani pale mimi ningekuwa mimi kiongozi, yani ndo naisimamia Simba. Yani pale naacha wachezaji wote.
Timu nzima unasafisha.
Yani na wachezaji wote toa. Shida wale wanakuwa na swala la kuanza kumbembeleza mchezaji, yani kumnyenyekea mchezaji. Yani wale wachezaji wanawanyenyekea. So kusema kwamba yani mchezaji anyenyekee uongozi, lakini viongozi ndio wananyenyekea wachezaji. Ndio maana ukiangalia kwamba mchezaji akiwa yuko na Chama si ameondoka.
Sina taarifa ya kuondoka kwa Chama.
Sasa mimi ndo nakwambia Chama kaondoka, yuko Zambia.
Maana klabu hawajatoa taarifa kwa umma kama kaondoka, na kama kaondoka ni kwa sababu gani, bado hawajatupa taarifa hiyo.
Sasa sisi shida wanakwambia ameenda kuuguza mguu.
Na yeye pia ana tatizo kwa
La kwenda kuuguza mguu.
Benchika kaenda kuna familia.
Benchika akaenda kuuguza mkewe. Alafu hawa benchi la ufundi wanaenda kumsalimia shemeji anaendeleaje.
Ah, okay.
Benchika mkewe anaumwa. Wasaidizi hawa benchi la ufundi wanaenda kumwangalia shemeji anaendeleaje na hali yake. Kwa sababu
Ile uhali gani wanaenda
uhali gani? Alafu sasa baada ya, kwa sababu wewe uweze ukasema kwamba mtu anaenda kumuuguza mkewe alafu eti uvunje mkataba. Alafu unaongopea mashabiki na mashabiki wanaamini. Hizo zama zishaisha, zishapitwa na wakati. Kuwe ni wawazi kwamba sisi Simba ni tumekubaliana na Benchika 1 2 3 1 2 3. Mbona wakati anakuja mliongea kwa mbwembwe? Na mpaka kuongea kusema kwamba watu waliokuwa wanasema hatuwezi kumlipa Benchika, sasa Benchika huyu hapa kashatua. Sasa ndo mtaona kwamba sisi anachokifanya yani mtaisoma namba. Sasa namba baada ya kuisoma sisi wameisoma wao.
Kipi kinapelea wana uongozi madhubuti pale Simba Sports, wana wachezaji pale wametimilia, pamoja na mwekezaji yupo.
Uongozi uko vizuri.
Nini kinawapa uzito, kinawapa ugumu Simba kiasi cha kuwa kupelekea kupata matokeo ambayo mashabiki hawafurahishwi nao? Umekuwa ni mwendelezo wa maumivu ndani ya mioyo ya wana Simba.
Kwanza mwekezaji angekuwepo timu isingekuwa vile. Naomba uniambie, unielewe kitu kimoja.
Mzee wa mashuka.
Mwekezaji angekuwepo timu isingekuwa vile. Naomba uniambie miaka 4 wakati mwekezaji yupo Simba ilikuwaje?
Si ndio ile ichukua back to back.
Mara 4 mfululizo. Mwekezaji ali, lakini baada ya kuona mwekezaji kashavuna chake kimesha tosha, kaamua kukaa pembeni. Ila sema wana Simba wanakuwa na imani ya kwamba anavyoongea kwenye mitandao, oh sijui nimetoa hela, sijui nimefanyeje, na wale wenyewe viongozi wanashindwa kuongea kusema huyu hajatoa hela.
Kwa kumbe kuna namna ya mazingira hapa yanaweza akawa hayapo sawa.
Mo ni mjanja sana. Ujue Muhindi ni mjanja. Muhindi anapokusimamia kwenye shughuli zake, yeye anachoangalia ni faida, angalia hasara. Na ndio maana ukimwangalia Mo katika mashindano ya klabu bingwa, Simba ikifikia katika level fulani, utamwona yuko Bennett na timu.
Kwamba kuna kitu hapa.
Anajua hapa kuna kitu. Wa yale mashindano mara ya mwisho kumuona Mo kwenye akiwa karibu na uongozi ilikuwa lini?
Mimi nimemwona kwenye African Football League pale.
Ndio mara ya mwisho. Aliona kabisa kwamba pale tayari mpunga unaoingia pale ni mkubwa sana. Baada ya kuja kwenye hatua ya makundi umemwona Mo?
Sijamuona.
Kwa hiyo ina maana sasa hiyo ndo sababu ya kwamba Mo yupo kibiashara zaidi. Yule pale kusema kwamba nakula sasa sio anafanyaje, yule anaongopea mashabiki.
Kuna mwekezaji ambaye hayupo kwenye mantiki hiyo ya kupata faida, yeye analenga kupata hasara tu.
Alafu na kwamba alafu na kwa sababu wewe uweze ukafanya kitu afu kwa ajili ya kupata hasara. Alafu na kwamba kitu kimoja siku zote, yani bosi huwa bwabwaji bwabwaji. Yani bosi akifanya jambo anakaa anatulia.
Kwa nini avumilie kuumia nalo moyoni na wakati anaweza kusema na moyo wake ukawa mweupe?
Sasa una maana unaposema hivyo, na maana sasa sisi wenyewe inabidi tujiulize, huyu mtu anaongea hivi hela kaweka kweli? Kama kaweka hela bilioni ngapi hiyo anaosema timu ingekuwa hivi?
Watu wanakufa kwa kuhifadhi mambo mazito moyoni.
Hakuna mtu anayekufa kwa kuhifadhi mambo, kwa sababu kwamba ni watu wana, na no, sasa kufa kwenyewe ili unusulike kufa inabidi utafute dawa mbadala, kwa sababu unaambiwa kwamba hiyo ndio tiba ya kwanza, lakini tiba ya pili inabidi mkae mfunguke kama sisi tulivyofungukaga mwanzo. Si unanielewa?
Bana yeye mpunga namna gani hapa ufanye mazingira yawe sawa?
Mpunga. Yani hapa te, hapa mfuko, yani empty. Kwa sasa jamani, wanachama mwenye nacho Mwenye chochote ili tuweze kuinusuru. Na ndio maana mimi sina imani kama wachezaji wote ambao wanasema ni majeruhi kwamba wote wanaumwa, sina imani hiyo. Uwezo ukaniambia Chasambi majeruhi, hatujaona ameumia wapi. Uwezo Miquissone sawa, unaweza ukasema majeruhi kwa sababu ilionekanika kaumia, lakini ndio hivyo tena. Haya, wewe Chama majeruhi, Chasambi majeruhi, Miquissone majeruhi, nani yule Kanuti majeruhi, Chama majeruhi, alafu na nani tena? Na Inonga majeruhi. Watu sita, alafu wote muhimu. Wenyewe wachezaji wanajua wanachokifanya ni kitu gani. Wao yani wachezaji wenyewe ndio wa kwanza kuihujumu timu.
Unadhani kuna mgomo baridi ambao wanaufanya
Wanayanga tulikuwa hatuna hela, lakini timu ilikuwa inacheza na inaonesha kabisa inafanya, inatafuta jambo gani.
kwenye kile ambacho unakizungumza kuhusiana na wachezaji wa Simba Sports? Unadhani kuna mgomo baridi wowote ambao wanafanya?
Na ndo maana kwamba wao ndo wa kwanza yani ndo maana nimesema kwamba wao ndo wa kwanza kuifelisha timu. Kama hakuna kitu chochote wao waseme bwana jamani, yani bora hata mtu mmoja ajitoe mwanga, kama kufukuzwa afukuzwe. Jamani, hapa tulipo ni 1 2 3 1 2 3. Sina imani na kwamba ile timu kwamba ina hela. Mimi yani kwangu imani hiyo sina. Na ndio maana engineer ameamua kuongea maneno ya kwamba una mchezaji inabidi umchukue katika nani engi fulani, alafu akifikia sehemu fulani inabidi uachane naye.
Ujio wa Pep Guardiola mnene ndani ya kikosi cha Simba Sports akiwa na kaimu na ile nafasi ya kocha mkuu, unaweza ukawapa mabadiliko yoyote kwa hivi sasa, ukiachilia mchezo wake wa kwanza ndio huo ametoka sare kwenye mechi ambazo zinafuata, maana tarehe 3 pia wana kibarua ambacho wanatakiwa kukabiliana nacho.
Mimi kwa Guardiola mnene, mimi naweza nikasema kwamba hakuna mabadiliko ambayo inaweza kafanyika kwa sababu tayari amepewa mzigo ambao kwamba kubeba naye mwenyewe ameshindwa, kwa sababu ukiangalia Ahmed Ally amekamua nguo iliyokauka, ameona haitoi mapovu, akaamua kuachana nayo. Na yeye mwenyewe japokuwa ameamua kulienda, bora liende. Guardiola mnene kupewa ile Simba kusema kwamba kwa yani ashakuwa kama vile kuna watu wanakuambia kama fundi, saidi ya fundi. Yaani Guardiola mnene ni kama saidi ya fundi, kwamba anapoona kwamba hapa imekuwa zoflu hali, ndio sasa wanasema kwamba Guardiola mnene yuko wapi. Mimi ningekuwa ni mimi Guardiola mnene, mimi mwenyewe ningeweka mgomo.
Ndio taaluma hiyo hauna sasa.
Sasa kwa sababu hiyo yule pale kwanza anachokifanya anataka kuwa kwamba yeye ndo aaminiwe zaidi, ili yapi, ila japokuwa kwa ile timu ni mzigo mzito.
Bana, robo finali ya CRDB leo inarindima pale kwenye dimba la Azam Complex, na kumekuwepo na tetesi na usemi wa kuwa zile taarifa za mchezaji ambaye hazijawasilishwa ni Pacome Zouzoua, lakini nilimsikia rais akiliweka sawa hilo. Lakini jana pia Young Africans limewakuta tena jambo lingine, rungu lingine, Razos Kambole, raia yule wa Zambia, na lenyewe pia mnatakiwa mfanye malipo bana. Yanga hii sio Yanga ya kupepesa macho, sio Yanga ya kukosa kitu mfukoni kufanya malipo ambayo wachezaji wanakuwa wanadai. Madai yamekuwepo, ya kwanza hii, ya pili sasa tumeona kwa Tabora United pia na wenyewe wakichezea rungu na vilabu vinginevyo ambavyo taarifa zao zimetolewa na shirikisho la mpira Tanzania kwa maana ya TFF. Kwanza umezipokea vipi taarifa hizo na kuendea mchezo wa hii leo, matarajio yako ni yapi?
Kwanza mimi naweza nikasema kwa swala hilo hapo la kufungiwa kusajili sijui na kwa sababu ya STC kufika kule kwamba kuna wachezaji sijui bado hawajawasilishwa kule, na imani kwamba sisi tuna uongozi imara. Sisi uongozi wetu ni imara, na imani kwamba ili watakaa watalijadili na litakaa na itakaa sawa muda wote, kwa sababu ujue kwamba lile pale swala ni la kulipa tu na kuanza kusajili. Kwa hiyo na imani kwamba siwezi nikasema kwamba hili hapa nalipokea kwa masikitiko makubwa au si mimi naweza kusema ninalipokea kwa furaha, kwa sababu sisi wenyewe wanachama tunajitambua, wana Yanga, alafu na uongozi pia unajitambua, na tena ndo unajitambua kuliko hata sisi wanachama, kwa sababu sisi utekelezaji wetu ni kulipia kadi. Kwa hiyo tutakapolipia kadi, ukiwa kwamba hujalipia kadi, na maana kwamba ni wewe ujitambue, ila mwanachama anayejitambua inabidi alipie kadi ili kwa ajili ya kutunisha mfuko na mambo yote yaende. Mimi na imani tuna uongozi imara, tuna kiongozi imara, tuna uwekezaji bora. Kwa hiyo ina maana Hilo jambo kwangu mimi naweza nikasema nimelipokea kwa furaha, kwa sababu mimi na imani litaisha, kwa sababu ingekuwa kusema hata ukilipa unafungiwa vile vile, hapo ndio ingesema kwamba nalipokea kwa masikitiko, lakini kwamba ukishalipa tu milango iko wazi, unafanya unalotaka wewe.
Umezimisi burudani za Pacome Zouzoua, wenyewe wanamuita profesa wa mpira.
So profesa wa mpira, profesa wa kutibu magonjwa yote, kwa sababu ile ni dawa inayotibu magonjwa yote. Mimi na kwanza, mimi kwangu mimi kwanza, mimi na imani kwamba leo tunaweza tukamuona uwanjani.
Pacome Zouzoua.
Leo hii tunaweza tukamuona uwanjani akija kufanya burudani yake, kwa sababu tumemisi sana. Tumemisi sana siku nyingi hatujamuona. Kwa hiyo na imani leo anaweza kaja kupasha misuli. Na imani yani ningependa kumuona leo akipasha misuli.
Bana Joseph Guede. Bana anaendeleza pale ambapo alianza pale Singida Fountain Gate, kachapa zake mbili uzuri, akaja kwenye dabi ya watani,
Katupa pointi 3 muhimu la kideo.
chapa bao zuri pale, ameenda kwenye mechi dhidi ya Coastal Union kachapa pale. Ndani ya mechi nne, mechi tatu amefanikiwa kupata mabao yake manne. Mwendelezo ambao ameanza nao umekuwa mzuri zaidi. Kuna chochote kitu ambacho unatamani kutoka kwake hii leo kwenye mchezo wa hapo baadaye?
Kwanza upate kuelewa kwamba kwenye haya mashindano ana goli 2. Sio nalikumbuka hilo? Kwa ana goli 2. Kwa mimi na imani kwamba wana Yanga tuende, yani mchezaji unapomsajili ukimpa ukiwa na imani naye na ukimpa mwendelezo wa nani wa kusema kwamba sasa wewe bwana inabidi sasa ushikilie mkoba. Mimi na imani anaweza kufanya vizuri. Na imani kwamba na kwa siku ya leo ataendeleza pale alipoishia kwenye goli 2 za FA na naweza kafika yani mimi kwangu mimi bado nasema mashindano yote CRDB alafu na ligi kuu, washindani wa kiatu bora wataendelea kutoka Yanga tu, kwa sababu mimi na imani ndo tutanyang'anyana. So kuna wengine washatoka na maana hakuna mwendelezo. Si unanielewa? Wengine wameshatoka, mwendelezo hamna. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi top scorer ni nani?
Stefan.
Nani? Top scorer wa nani wa CRDB?
Joseph Guede.
So Joseph Guede.
Nani huyo?
Ni Mzize.
Hebu nikumbushe. Clement.
Ndo nani? Waldi. So Clement Waldi Mzize. Yule lakini sasa kwamba jina lake original sasa hivi ni Waldi Mzize.
Yote ya kwake yanatumika.
Kwa ndo top scorer wa CRDB. Kwa hiyo na maana ukija huku na Clement Mzize, kwa hiyo na maana mashindano haya yote haya huku na kwenyewe kwamba tutaangalia itakavyokuwa, lakini japokuwa kuna mtoto anakuja lesi sana, kwa tutajua jinsi gani ya kufanya ili kwamba apoe kidogo watu waendelee.
Bana, leo majira ya saa 2:30 za usiku, zile burudani za wananchi ambazo wanakuwa wanazimisi basi zitakuwa pale uwanja wa Azam Complex. Ni Young Africans dhidi ya Tabora. Kama una misi hizo burudani za Yao Kouassi Attohoula, Stefan Kiazizi, Calvin Musonda, Clement Mzize, Nixon Kibabage, basi unatakiwa tu usogewe katika dimba la Azam Complex ukate tiketi yako ili kwenda kushuhudia burudani hiyo. Mzee wa Mashuka, kwa kumalizia, unalipi sasa la kuambia wadau wa michezo, Young Africans fans, lakini hata upande wa pili wa mtani wako Simba Sports, lipi unalo la kuwamalizia?
Mimi kwangu mimi nasema wana Yanga tuwe na mwitikio wa mashabiki. Yaani tujae uwanjani, ujue sisi ndo wachezaji namba 12. Kwa hiyo na maana sisi tunapokuwepo uwanjani hata timu pinzani yenyewe kwanza inaogopa. Kwa hiyo nasema kwamba tusikate tamaa, tuendelee kuipa timu hamasa yake na tuendelee kujaa uwanjani, so nyumbani wala ugenini. Yaani popote ilipo Yanga na sisi tuwepo. Kwa wenzetu huku mimi nasema kwamba kitu kimoja, waendelee kuvumilia maumivu yao. Maumivu ni makali sana. Kwa sababu ukiangalia kibegi kinatembea, si kapu linatembea, lakini sasa linarudi na maumivu. Kwa hiyo nasema kwamba wajipange kwa miaka 5 inayokuja, wanaweza akaja akasaidia baadaye, yani huu mwaka na unaokuja na unaokuja na 2030 kidogo huko wanaweza akaja akajitutumua wakasema tutashika hata namba 2, lakini kwa misimu hii Azam mwenyewe anakuja moto.
Familia, umemsikia vyema zaidi mzee wa Mashuka kwenye kile ambacho amekizungumza, na kubwa hasa amezungumza kwa mawanda ya kifootball, si kwa upande wake kama mwananchi, lakini hata kwa upande wake wa mtani kwa maana ya Simba Sports, napo pia amepagusia Mimi sina tena la ziada, sitaki kuweka hata nukta katika kile ambacho amekizungumza yeye. Ni kusii tu jambo moja kubwa la msingi, kama bado hujawa mwanafamilia basi subscribe kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapochapishwa kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa maana ya Wisport Familia. Nikutakia happy Mei Mosi Day, uwe na siku njema na uendelee kufuatilia kile ambacho tutakuwa tunakujuza kupitia peji yako ya Wispoti TV. Kwa upande wa Instagram na YouTube tunapatikana hivyo. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Assalamu alaikum.